Unajua Simba kwenye hii michuano hajawahi kukutana na timu ngumu kama Berkane. Lazima tusifu ubora ambao wako nao Berkane.
Yeah.
Yaani ni tudanganyana kukaa hapo na kusema kwamba wanaweza kwenda kushinda hizo goli tatu simply. Kwanza nimewafuatilia Berkane wakiwa away huwa wanabadilika kweli kweli. Ni hiyo timu ambayo inazuia kwa idadi kubwa ya wachezaji, zeni hawataki kushambulia na kutaka kupishana kama ambavyo wanafanya wakiwa nyumbani. Ile Berkane ambayo watu waliona ikiwa wanacheza kule Morocco ni tofauti na Berkane ambayo itakuja kucheza New Amaan Complex. Kwanza wanafahamu bora wa Simba na wanajua kwamba kwenye hiyo mechi Simba atakuwa anashambulia kweli kweli, kwa sababu anahitaji kwanza kufanya comeback kwa haraka haraka ili angalie possibility ya kwenda kupindua matokeo. Lakini je, quality ndio inakuja kuamua Pomkai. Hata kama commitment ya wachezaji ikiwa kubwa, lakini mwisho wa siku tunakuja kuamua na ile quality.
Yeah.
Of course wale wanazidiwa quality na Simba. Yeah, I mean kwamba Berkane wako juu kuliko Simba, lakini tushawahi kuona timu dhaifu ikiwa inapata matokeo mbele ya timu bora kwa sababu ya game plan ya hiyo timu kwa hiyo siku, wachezaji wameamka vipi kwenda kuitumikia, kutekeleza kile mwalimu ambacho anakihitaji.
Ndio.
Kwa hiyo mimi namheshimu kocha Fadlu na namheshimu kocha Shaban, na naelewa kocha Shaban ni moja kati ya makocha ambao wana mafanikio makubwa kwelikweli, lakini kuelekea kwenye hiyo mechi haiwezi kuwa rahisi kwamba Simba anaweza kwenda kupindua wao. Yaani ni mechi ngumu kweli kweli Pomkai. Yes, ata struggle, lakini kwenye football tunaamini kwamba it is possible. Inawezekana, lakini haiwezi kuwa rahisi. Ni mechi kweli kweli ambayo Simba anaenda kuingia kama mtumwa. Yaani anaenda anatakiwa akafanye zaidi ya kile ambacho alikifanya kule Berkane.
Wanasema siku zote unapopewa nafasi ama fursa popote pale, hiyo nafasi ifanyie kazi. Na Chamou Karaboue ni moja kati ya wachezaji ambao kiukweli imani ya baadhi ya wachambuzi watangazaji ilikuwa ndogo sana kwao na baadhi pia ya mashabiki wa Simba, lakini nimepata taarifa kwamba kwa namna ambavyo kipaji alichokionyesha ama uwezo alioonyesha kwenye michezo kadhaa hivi ya Simba kwenye mechi hizi za kimataifa, kuna club inamhitaji Chamou Karaboue. Na Ashraf, wewe una zungumza naye sana, pasi na shaka hii dondoo amekupatia.
Yes, ni sure hapo Mkai.
Naam.
Mimi na I can assure you kwamba moja kati ya taarifa ambayo ni ya ukweli ni hiyo ya Chamou.
Yeah.
Ana ofa mbili.
Naam.
Ofa ya kwanza ni kutoka Wydad Casablanca kule Morocco ambako alienda kucheza mechi yao ya fainali ya kwanza dhidi ya RS Berkane, lakini timu ya pili inatoka Algeria.
Ndio. Naam.
Ni watu ambao wameridhishwa na performance yake. Unajua lazima tuzungumze ukweli. This time kwenye ile timu ni kama mwalimu sasa hivi anasema okay, nataka kujua kati ya Hamza sasa hivi uko sawa au Che Malone Fondoh mcheze na huyu Chamou.
Chemalon. Yeah.
Ni mchezaji ambaye ameperform kwa kiwango kikubwa kweli kweli. Matarajio na namna ambacho amekuja kukionyesha ni vitu viwili tofauti. Amekuja ku prove watu wrong. Kuna watu walikuwa wanaamini mara oh hana kasi hana nini, lakini kwenye mechi zote ambazo amecheza hakuna mechi ambayo unaona kwamba hii ni mistake ya moja kwa moja ambayo imesababishwa na yeye.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo watu wanaelewa mpira na uzuri watu wanafuatilia hizi mechi zikiwa zinachezwa.
Yeah.
Kwa watu wanawasiliana na agent wake kuangalia namna gani unaweza kupata huduma yake. Na nilijaribu kufanya mawasiliano na baadhi ya watu pia kutaka kuconfirm hiyo taarifa ni ya kweli. Of course ni kweli anahitajika na vilabu vile. Kwa hiyo ni kazi kwa Simba, wanaweza kumkeep yule mchezaji kwa ajili ya kuwasaidia kwenye michuano inayokuja na msimu ujao, au wafanye biashara.
Pasi na shaka Chamou tayari isha cement nafasi yake kwenye eneo la ulinzi. Evans.
Bado mtu pekee ambaye amecement nafasi ni Hamza.
Okay.
Che Malone Fondoh pamoja na Chamou Karaboue ndo amekuwa na wanatafuta nani watakupea, ataenda kupea na Hamza.
Wanabadilishana.
Kwa hiyo hicho ambacho kinaendelea kinatengeneza maswali mengi kwa Fadlu, na nilisema hapa Chamou sio beki wa kawaida.
Yeah.
Ni namna tu ambavyo sisi tunataka kumtafsiri. Unajua tunaweza tukawa tunamsifia beki anafanya tackling, beki sio anafanya.
Yeah.
Yaani ukiona unafanya hivyo vitu uko nje ya muda. Yaani ukiweza kuwa on time huwezi kukuta unafanya hivyo vitu. Ukishakuwa nje ya muda tu unatafuta namna nyingine yoyote ya kwenda kudefend.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Chamou kwangu naamini ni moja kati ya center backs ambao wanafanya vizuri kwenye mipira ya hewani. Chamou anakupa passing accuracy yake iko vizuri, namna ambavyo ana uwezo wa kudefend. Yes, makosa kwenye football yanatokea mahali popote na kwa mtu yoyote, ila haiwezi kuwa ndo akikosea leo tunaamua kumnyoa kwamba ndo maisha yake yote ya mpira kwa hivi.
Yeah.
Na unajua hii ni imekuwa kama tabia fulani ya mashabiki. Kamanda anaweza kanisaidia. Unamwona mtu kama Harry Maguire, watu wanasubiri akosee tu ndo aanze kuzungumza. Akifanya vizuri huwezi kuta mtu anazungumza kuhusu Maguire.
Beki la dunia.
Amefunga magoli mara ngapi? Dakika za mwisho Manchester United inapata alama, inavuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Huwezi kuta Maguire anakuwa story hapo. Akosee sasa. Yaani tunaanza kutafuta na makosa ya kuanzia mechi ya kwanza ya msimu.
Alifanya hiki msimu uliopita, alifanya hivi kipindi, yani imekuwa hivyo, imekuwa ni trend ya watu wengi sana, tumekuwa tuna hiyo tabia, ila ni kwa sababu inatokea tayari huyu mchezaji sisi tumekuwa tu hatumtaki.
Yeah.
Yani njia pekee ya kumuondoa kwenye hiyo kitu ni kumtengenezea tu siku amekosea, amefanya kosa la kawaida mchezoni, tunaunganisha na makosa mengine yote. Kwa hiyo mimi naamini Chamou bado ana uwezo mkubwa sana.
Na as we speak sasa hivi Chamou yeye ndo ana nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Yes.
Lakini hapo hapo pia kamanda, wakati unaendelea.
Nadhani amemuondoa kikosini Che Malone.
Yeah.
Yes.
Wakati unaendelea hapo sasa, tuliona kwenye mchezo uliopita aliumia Hamza na akatoka, na taarifa zinasema kwamba sio kama alijivunja kama ambavyo watu mnasema.
Hamza hakuwa ameumia, hakuwa fiti kucheza ile mechi.
Alitonesha. Hakuwa fiti na hakufanya mazoezi katika siku iliyopita.
Na haikuwa injury ya kuumia, ni alikuwa anaumwa.
Okay. Ambapo sasa jambo lolote linaweza ikatokea, inaweza akawa yuko fiti ama asiwe yuko fiti, na tukaona namna ambavyo Chamou na Chefondo walicheza.
Yeah. Yani pale kwa sasa hivi mwenye uhakika kati ya mabeki watatu wakati kucheza ni Chamou.
Oh.
Yani kwenye hii fainali inayokwenda kuchezwa ya marudiano, mwenye uhakika na nafasi yake pale ni Chamou.
Yeah.
Hamza ni kutegemea mpaka apone, na Che Malone ni kutegemea kwamba Hamza ataanza au hataanza, lakini ambaye ana uhakika na nafasi yake pale ni Chamou.
Yeah.
Mashabiki pia bila shaka watakuwa wamesikia, maana wengi walitupa lawama kwa Hamza.
Kabisa kabisa.
Ilikuwa ni katika hali ya kujitoa kupambania timu, lakini alikuwa ni mgonjwa.
Ya, na kama lawama ni kwa kocha, sio kwa
Yeah.
Yeah.
mchezaji mwenyewe, kwa sababu hata mazoezi ya Ijumaa Hamza hakushiriki yale mazoezi, na mchezaji kama shiriki session ya mwisho ile ambayo mara nyingi inakuwa ni session nyepesi, that means huyo mchezaji hayuko fiti kucheza.
Ni kwa kocha kwa sababu ya
Yeah.
Kwa hiyo inasemekana kwamba alichomwa sindano ambayo ilimfanya apate nafuu kidogo, lakini kulingana na mchezo within 15 minutes akaona kabisa kwamba hawezi kuendelea na dakika 90. And who knows, kama angesema akomae aendelee kucheza, maybe angeigharimu team, kitu ambacho kingekuwa kibaya zaidi. Na to be honest ama to be fair, Che Malone alipoingia alistabilize team, kwa sababu Hamza hata dakika za mwanzo zile alikuwa anaonekana kabisa kwamba huyu mtu hayuko sawa.
hayuko sawa. Sawa, basi naendelea kukumbusha pia, kukumbushana ni jambo la muhimu kwamba Silent Ocean, mabingwa wa usafirishaji wa mizigo Tanzania, wanasafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na India kwa zaidi ya miaka 21 mpaka hivi sasa, na wamekuwa ni miamba kabisa, simba wa bahari. Kuna Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo ambayo imekuwa kinara wa kusafirisha mizigo Tanzania. Wafanyabiashara wakubwa, wadogo na hata wasiokuwa wafanyabiashara wamekuwa wakiamini Silent Ocean kwa sababu ya usalama, uharaka na unafuu katika kusafirisha mizigo. Sasa unaweza kutumia huduma mpya ambayo wameianzisha ya Silent Ocean Air Cargo ambayo imeanzishwa kwa hivi sasa, inakupa uharaka na unafuu zaidi. Piga simu namba 0746 813 813 kupata huduma hii.
Ndio.
Silent Ocean, simba wa bahari.
Kabisa kabisa, naungana na Douglas Muhani, mchezaji wa zamani huyu wa Coastal Union na timu ya taifa ya Tanzania na ni mzalendo pia kwa klabu ambazo zinatuwakilisha kimataifa. Yeye ana maoni gani juu ya wekundu wa Msimbazi kuelekea mchezo wa marejeano? Wafanye nini kutoka kilichotokea katika mchezo uliopigwa kule Morocco? Muhani, karibu sana Crown FM.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji na wasikilizaji wanaonisikiliza.
Naam.
Kuna mambo ya msingi ambayo Simba Sports Club wanatakiwa watimize ili waweze kutoka pale ambapo walipofikia.
Ndio.
Ukiangalia kwa haraka haraka, kuwa pamoja kuwa tulipoteza mchezo wa goli 2 kule Morocco, lakini Simba hawakucheza vibaya sana, hawakucheza vibaya sana.
Ndio.
Angalau sikuona shoot on target. Una maana umakini na utulivu ulikosekana. Lakini tunacheza katika uwanja wa nyumbani, maji ya kwetu, uwanja wa kwetu, washabiki wa kwetu.
Ndio.
Nini tufanye? Kitu cha kwanza kabisa, wachezaji wetu wa Simba Sports Club wanataka wacheze kwa spiriti kubwa, wakiamini kabisa wanawawakilisha Watanzania milioni 64, wakiongozwa na raia namba 1, mama yetu kipenzi chetu Dr.
Yeah. Ndio.
Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wana kila sababu ya kujitoa kizalendo ili kuweza kupata ushindi mnono na hatimaye kutoa ubingwa wa kombe la klabu bingwa, kombe la shirikisho au Confederation Cup. Kwa hiyo nasema kuwa lazima wakubali Nataka tuone create space in mobility ionekane, spirit ya kupambana ionekane, endurance which and possess the ball ionekane, shoot on target ionekane. Kwa hiyo mambo haya yakiwepo kwenye mpira, nadhani kwa upande wa kushambulia tutapata magoli.
Ndio. Kwani Muhani, wachezaji wa Simba hawapambani uwanjani?
Wanapambana, lakini nadhani ile spirit kuwa nani anakwenda wapi na mpira ukiharibika watu wanarudi wapi.
Ndio. Naam.
Unajua mpira unapoharibika timu inatakiwa icheze behind the ball, nyuma ya mpira wote, kwa sababu kila mchezaji akitimiza wajibu wake, mimi na imani kabisa watapata wapi nafasi ya kupenetrate mipira wakati njia zote zitakuwa zimezibwa.
Ndio.
Kwa hiyo lakini mechi ya kesho kutwa hakuna tena kulinda, hakuna kupaki basi.
Naam.
Tunataka tucheze counter attack, mashambulizi ya mara kwa mara, kwa sababu tumeshapoteza mechi ya goli mbili, lazima turudishe goli mbili na hatimaye kupata goli tatu.
Ndio.
Na hili kwenye mpira inawezekana. Kikubwa zaidi tu ni kujitambua, kujua nini sasa kifanyike tuweze kupata goli tatu na kuendelea.
Simba wanao uwezo wa kupishana na Berkane, manake Berkane ina wachezaji hatari sana Muhani.
Ni kweli nimewaangalia sana Berkane, ni mmoja kati ya timu bora kabisa.
Ndio.
Kwanza kabisa wanacheza as a team, kama timu, hawachezi mchezaji mmoja mmoja, wanacheza teamwork.
Ndio.
Kwa hiyo timu inayocheza teamwork ina maana ni wagumu sana kwenye kushinda, kufunga, naweza kufunga na wakaja kuzuia. Ni wazuri. Kwa hiyo wanacheza mpira wa kufundishwa kuwa mpira una mambo mawili, mkiwa nao nyinyi mnashambulia, mkiwa ukiharibika mnakuja kufanya coverage, mnarudi behind the ball.
Ndio.
Kwa hiyo Berkane wameonekana wamewin katika hilo, lakini kwenye quality ya wachezaji, wana wachezaji kama watatu ambao wana quality ambayo wanaweza kubadilisha matokeo wakati wowote. Kwa hiyo lazima Simba ya Tanzania, wawakilishi wetu walione hili kuwa pamoja tutakuwa tunapanda na kushambulia, lakini kuna wachezaji ni hatari mno, hao tukiwaacha sekunde chache wanaweza wakatuadhibu. Na mimi nina imani kwenye mchezo wa mpira kama kila mchezaji atatimiza wajibu wake kwa 100%, nina imani kabisa tutapata matokeo na tunaweza tukafuzu kucheza fainali. Kikubwa zaidi wachezaji wenyewe waone kuwa sasa
Kuchukua ubingwa, maana tayari tuko kwenye fainali.
kuchukua ubingwa.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo kikubwa zaidi sasa ni wachezaji wenyewe. Mimi na imani kabisa kwa wachezaji, kwa hili ambalo limetokea Morocco, na wao wataka wafanye nini, linawezekana. Linawezekana sana. Kikubwa zaidi ni kuwaombea
Ni kushukuru sana Douglas Muhani. Kikubwa zaidi ni kuwaombea, hilo ndio jambo la msingi.
kabisa kabisa, ni kuwaombea Mungu watufanyie kile kitu ambacho Watanzania tunataka, tukiongozwa na raia namba 1 Dr.
Naam.
Samia Suluhu Hassan.
Naam, asante sana.
Mungu ibariki Simba Sports Club, Mungu ibariki Tanzania.
Asante sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba wekundu wa Msimbazi. Na hivi sasa